Nimepita kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, ninamshukuru sana. Nimepita kwenye mikono ya watu wakina Dr. Slaa, wakina Mnyika, tumekuwa pamoja na Mnyika kwenye chama hiki na nimewashukuru kwa guidance yao mpaka hapa tulipofika. Mimi namheshimu sana mwenyekiti Freeman Mbowe na ninampenda, na nataka niseme mbele yenu kwamba Freeman Mbowe kwangu ni baba wa kisiasa ambaye amenijenga kunifikisha hapa. Na siwezi kusema jambo baya juu ya Freeman Mbowe. Kuna mengi ambayo unasikia watu wanazungumza, lakini mimi siwezi kusema. Na mimi ni mtu nina nguvu na uwezo wa kusema sana kwenye vikao, na nimekuwa nikifanya hivyo na wanajua. Lakini siwezi kutoka public nikasema vibaya. Ninamshukuru kwa hapo alipokifikisha chama chetu, na leo nasema rasmi kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa heshima, tutakwenda kwenye uchaguzi, tutakushinda uchaguzi. Mimi nitamuunga mkono. Asante. Nitamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Nitamuunga mkono Tundu Lissu na ninamuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake. Mwenyekiti wetu wa vijana wa mwanzo ameongoza wanachama wenzake kufanya mabadiliko mengi ndani ya chama, ameintroduce chama hiki, na sio chama hiki, siasa za nchi yetu hizi. Mtu yoyote akisimama akasema Freeman Mbowe hajafanya, na hakuna mtu anasema hivyo, atakuwa mwendawazimu. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kujenga demokrasia ya nchi yetu na kujenga chama chetu na kukitambulisha na kukipa heshima. Lakini kama Mwalimu Nyerere, muda unapofika ni muda umefika. Na Mwalimu muda wake ulipofika, we loved him, lakini alikaa pembeni. Freeman Mbowe, we love him, lakini muda wake umefika wa kuachia. Ndio maana alikuwa anatujenga sisi. Sasa alikuwa anatujenga ili tufanyeje? Si anatujenga ili tuje tuchukue hatamu za uongozi. Sasa muda umefika wa kukaa pembeni kama baba afurahie vijana wake tunavyopiga kazi kwenda pale mbele. Umeelewa vizuri mzee? Kama baba unafurahia kuona matunda ya mtoto wako, sio? Muda umefika mzuri sana wa baba yetu ninayempenda sana akae pembeni, aniita niambie pale, kijana wangu uliteleza kidogo, twende hivi, twende hivi, twende, na mimi nimwambie nimefanya hivi kwa sababu hii na hii, na yeye atafurahi sana. Ukiacha watu wachache tu waliomuingiza Freeman, he's a good man, very good man, na I love him and he knows. Kwa hiyo hatusemi eti oh si nini kama unavyoiweka. Hiyo ni perception zenu huko nje. And you are allowed to have your own perception. Kuwa na mtazamo kwenye mambo yako. The way you see things sio mimi ninavyoona. Na ndio maana tunatofautiana, wengine wako CCM, wengine Chadema, wengine wa Katoliki, wengine nini. Sio unavyoona wewe ni tofauti na mimi. Wala hakuna sehemu nasema Freeman si nini. Ni muda umefika, muda wa kila kitu unafika. Pembeni kwa nia njema kwamba bana nyie mnaongoza kwa muda, watu wengine sasa waingie kwenye ofisi hizi ni public offices. Kwa hiyo midahalo niko tayari, lakini siko tayari kushambulia kwenda ku mambo. Kuna hata makanisa kuna mambo ambayo hayaendi public, kuna mambo yanaenda public. Na unapokuwa kiongozi unaongoza, sio kuongozwa. You must know when to talk, when not to do, when what to say, where and at what time. Kwa hiyo nitakuwa tayari.